By the way, bia kijanja sio nyingine hii Serengeti Premium Light kutoka pale Serengeti Breweries Limited. Bado naendelea kukuhamasisha kuwa go ahead and take a bite out of life. Ikiwa na maana ya kwamba in anything that you're doing, you just make sure you do to the fullest. Fanya kama unakimbiza mishimizi zako like a pro, kama professional fulani hivi. Na ukipata muda wa kurefresh with your loved ones, then stay light na Serengeti Light ambapo inasifika kwamba hii ndio bia yenye ladha light yenye bite.
Ndio. Right.
Bila kusahau hii ndio light beer ya kwanza kabisa kutengenezwa hapa hapa nchini Tanzania. So utishana pale popote ulipo kwa bia kishikaji kabisa. Na kumbuka sana kunywa pombe kupita kiasi, hii ni hatari kwa afya yako bwana.
Eh. Ni kweli, ni kweli kabisa.
Usizidishe matumizi tafadhali, na haiuzwi wala kusambazwa kwa wenye miaka chini ya 18.
Ah.
Tafadhali kunywa kistaarabu, drink responsibly.
Yeah, drink responsibly.
Drink nini?
Reps sub.
Imeeleweka hiyo.
Okay. By the way, Innocent William Kimolo, huu ni muda wako wa kutamba bwana.
Yeah. Oh yeah.
Hebu tuambie una jambo gani leo kwenye swala zima la profile?
Leo kuna jambo kubwa sana unajua, Jumamosi ilikuwa ni tarehe 2 ya mwezi wa 4 2022 bana.
Oh yeah?
Ilikuwa ni siku ambayo Bonanza Karaoke Champions Search ilifanywa fainali bana, kutokea hapa hapa studio za 87.5 Kili FM Radio, na wasanii walikuja wengi kibao, tukaenjoy, wana kitawa ilielewa pia bana, na pale Instagram pia clip zilienda mpaka leo.
Yes sir.
Ukiingia pale Instagram ya Kili FM TZ utaona pale wasanii walivyokuwa wana perform bana kwenye Bonanza Karaoke Champions Search 2022 ambayo ni final.
Yes.
But today kwenye profile ndio ile siku ambayo tunakuletea wale washindi wetu wa 3, yani wale watatu.
Uh-huh. Wow, wow, wow.
Eh.
Tuna top 5, lakini wale watatu bana wamepata nafasi bana ya kuja studio hapa na watafanya yao, yani question mark.
Okay.
Mimi najua nimekuacha na swali unajiuliza ni nani?
Mshindi ni nani?
Tutavuta pumzi kidogo afu tukirudi tunaingia kwenye mchakato wenyewe.
All right.